Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Naam, hatimaye yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na ambaye pia anaongoza mazungumzo ya maridhiano baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba sasa kamati ya mazungumzo itakuwa inaangazia gharama ya maisha na itakuwa inaorodhesha swala hilo kwenye masuala ambayo wao kama kamati hiyo watakuwa wanayaweza kuyajadili kwa undani zaidi. Inasemekana kwamba Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah wameweza kualika wataalamu waweze kuzungumzia masuala hayo kuhusiana na gharama ya maisha. Ikumbukwe kwamba muungano wa Azimio la Umoja ulikuwa umetishia kuweza kujiondoa kwenye mazungumzo hayo endapo tu kamati hiyo haingeweza kuangazia gharama ya maisha, ambapo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga alikuwa amefichua wazi kwamba Rais William Ruto alikuwa amesahau kuweza kuwasaidia Wakenya kupunguza gharama ya maisha. Na sasa taarifa za ndani zinaeleza kwamba Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah ambao ni wanachama ama wenyekiti kwenye chama hiyo ambao wanaongoza kamati ya mazungumzo wanasema kwamba lazima wataweza kuangazia swala hilo, lakini pia wamesema kwamba swala la gharama ya maisha si swala ambalo linaweza tatuliwa kwa haraka hivyo, na kwani wanahitaji muda zaidi wa kuweza kushughulikia swala hilo.